Tukiendelea kukupatia yale ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote, tukuombe kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa. Leo nina kitu ambacho inawezekana uliwahi kukisikia lakini hukuwa na uhakika nacho. Unamfahamu Lina Medina, msichana aliyezaa akiwa na miaka 5? Katika hali isiyo ya kawaida, msichana aitwaye Lina Medina ameweka kumbukumbu duniani kwa kuwa mwanamke mwenye umri mdogo kabisa kubeba mimba na kujifungua. Lina Medina alizaliwa tarehe 13 Septemba mwaka 1933 katika mji wa Tricampa huko nchini Peru. Baba yake mzazi ni muhunzi aliyeitwa Tiburelo Medina na mama yake ni Victoria Losea. Akiwa na umri wa miaka 5, binti huyo aliumwa na ndipo wazazi wake walipoamua kumpeleka hospitali wakilalamika kuwa mtoto wao huyo amekuwa akisumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu. Kama ilivyo kawaida, baada ya kufikishwa katika hospitali ya mji wa Pisco na kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu, madaktari wa hospitali hiyo walipigwa na mshangao pale walipogundua kuwa msichana huyu wa miaka 5 alikuwa na mimba ya miezi 7. Daktari aitwaye Gerardo Lozada wa hospitali hiyo ndiye aliyepewa jukumu la kumsimamia binti huyo. Kutokana na kuwa binti huyo alikuwa na mimba akiwa na umri mdogo, Daktari Lozada alishauri msichana huyo apeleke katika hospitali kuu ya nchini Peru iliyoko katika mji mkuu wa nchi hiyo, Lima. Baada ya kufikishwa katika hospitali kuu ya mji Lima na kufanyiwa uchunguzi zaidi wa kitaalamu, madaktari waligundua kuwa binti huyo alizaliwa na hali hiyo, yani alizaliwa na hali isiyo ya kawaida ya kukua na viungo vya uzazi katika umri mdogo ambayo kitaalamu inajulikana kama precocious puberty. Kwa ufupi tu, hali ya precocious puberty humfanya msichana kuvunja ungo mapema na kupata mzunguko wa damu ya hedhi katika umri mdogo kuliko hali ya kawaida. Kitaalamu, katika hali ya kawaida msichana huvunja ungo akiwa na wastani wa kati ya miaka 10 hadi 11. Uchunguzi uliofanywa na madaktari kwa binti huyo ulibaini kuwa alivunja ungo na kupata mzunguko wa damu ya hedhi akiwa na umri wa miaka 2.5 au 3 na alichuchua maziwa akiwa na miaka 4. Akiwa na miaka 5 tayari viungo vya uzazi vya binti huyo vilikuwa tayari kupokea na kulea mimba. Lina Medina alijifungua tarehe 14 Mei 1939 akiwa na umri wa miaka 5 miezi 7 na siku 21, akiwa ndiye mwanamke aliyeweka historia duniani kuzaa akiwa na umri mdogo. Alijifungua kwa operation maalum iliyofanywa na madaktari watatu ambao ni Daktari Lozada akishirikiana na Busaleu na Daktari Corareta. Mtoto huyo wa kiume alikuwa na uzito wa ratili 6 gramu 2700 na alipewa jina la Gerardo la mkunga aliyemzalisha mama yake. Binti huyo alitoka hospitali na mwanaye wakiwa na afya nzuri baada ya siku chache. Kwa vile tukio hilo si la kawaida, kulijengeka dhana katika jamii ya taifa la Peru kuwa binti huyo alibakwa na kupata mimba hiyo. Awali Polisi walimkamata baba mzazi wa mtoto huyo kwa tuhuma za kumbaka binti yake, lakini baadaye aliachiwa kwa kukosekana ushahidi. Licha ya juhudi kubwa zilizofanywa na watu kadhaa kutaka binti huyo amtaje aliyempatika mimba hiyo, Lina Medina hakumtaja aliyempa ujauzito huo. Hata hivyo, kwa mujibu wa mapitio ya kesi hiyo iliyofanywa mwaka 1955, ilionekana kuwa makabila mengi ya Wahindi wekundu wanaoishi sehemu za vijijini huko nchini Peru na Marekani ya Kusini kwa ujumla yana sherehe nyingi za jadi ambazo hatimaye hutoa fursa ya ubakaji wa wasichana na wanawake na hatimaye kusababisha ujauzito usiotarajiwa. Jurado alikuwa akiamini kuwa Lina Medina ni dada yake na alijua kuwa huyo ni mama yake alipofika umri wa miaka 10, ambapo katika mwaka 1979 kijana huyo alijihusisha na harakati za afya ya uzazi katika jamii hadi alipofariki dunia kutokana na maradhi ya mifupa akiwa na miaka 40. Lina Medina aliajiriwa kama katibu mwatas katika hospitali binafsi ya Dr. Rosada huko mjini Lima, ambapo pia daktari huyo alimsaidia binti huyo kujiendeleza kielimu pamoja na mtoto wake. Baadaye katika mwaka 1972 Lina Medina aliolewa na Raul Jurado, ambapo walikuwa wakiishi katika mtaa uitwao Chicago Chico mjini Lima. Alijifungua mtoto wake wa pili miaka 33 baada ya kuzaa mtoto wake wa kwanza alipokuwa na miaka 5. Mara kadhaa binti huyo alifuatwa na vyombo mbalimbali vya habari yakiwemo magazeti, televisheni, redio maarufu za Marekani na Canada kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano ambapo alikataa. Kwa mara ya mwisho, Lina Medina alifuatwa na mwandishi wa habari wa shirika la habari la Uingereza Reuters hapo mwaka 2002 kwa ajili ya mahojiano ambapo pia alikataa. Katika miaka ya hivi karibuni, nyumba anayoishi na mumewe imevunjwa kwa ajili ya utanuzi wa barabara ambapo amelalamikia kulipwa fidia ndogo ya nyumba yao, ambapo pia fidio iliyoahidiwa na serikali kutokana na kujifungua akiwa na umri mdogo hakupewa hadi leo. Leo nimekufikishia hili ambalo inawezekana ulikuwa haujawahi kugundua ni ilikoje. Basi nikuombe kusubscribe kwa kujua mengi na mengine zaidi. Nilikuwa mimi Pide Montana. Karibu na asante.